Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Kabisa siku ambayo Mungu ametupatia siku hii ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Tukiwa tumebakiwa kama siku 42 hivi mwaka huu ukapate kuisha. Naamini kabisa unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu hivi vya Amka Tusifu Mungu, na umekuwa ukipokea mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu kutoka kwa watumishi mbalimbali, lakini pia umekuwa ukisikia nyimbo mbalimbali. Tumekuwa tukikuchanganyia nyimbo za kila namna. Lengo tu ni ili wewe upate kubarikiwa. Na wakati huu tunapokuwa tukijiandaa na safari yetu, kwa wale ambao tunamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, na wale tulio na tumaini la uzima wa milele na ufalme wa mbinguni, kwa tunajiandaa kwa ajili ya ile safari ambayo Mungu ametuwekea kuingia mahali pake. Naamini umekuwa ukibarikiwa na siku ya leo tena tutakuwa na mambo mengi mazuri kabisa. Baada ya dakika chache tutakuwa na wageni hapa ambao tutakuwa na mahojiano nao. Hawa ni waimbaji ambao tutasikiliza changamoto zao na namna gani ambavyo wanaweza kupambana na changamoto na mafanikio yao, malengo na mipango yao. Pengine kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakagusa. Pengine unayetutazama hapa na wewe ni mwimbaji au una kwaya, kwa hiyo kuna namna fulani utapata kitu na utabarikiwa kupitia wao. Asante sana. Baada ya dakika chache tutakuwa na wageni hao.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Wow, asante sana. Kama nilivyokuambia kwamba baada ya dakika chache tutakuwa hapa na wageni. Tayari wageni wangu wameshafika. Karibu sana tena siku ya leo ambayo Mungu ametupatia ili tupate tena kupokea baraka kupitia nyimbo, waimbaji, lakini watumishi wa Mungu mbalimbali. Bila kusahau kabisa uko pamoja nami mtangazaji wako Jonathan Blabo na mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, na nyuma ya kamera tunaye Elisha Ndalo, lakini bila kumsahau dada yetu Venita Salvatori ambaye anahakikisha matangazo yanakufikia mahali popote pale ulipo. Hebu ungana nami sasa kuanzia mida hii ya saa 1 na dakika 16 hivi mpaka itakapofikia saa 3 kamili. Kuna vitu vingi sana ambavyo utavipokea katika vipindi hivi. Tutakuwa na hubiri, tutakuwa na waimbaji binafsi, tutakuwa na kwaya hapa. Kwa hiyo kaa hapo, naamini utabarikiwa kabisa. Na kitu kimoja ambacho napenda katika kipindi hiki, napenda mimi na wewe tushirikiane kwa pamoja. Nina wageni hapa, mimi na maswali na wewe una maswali, una maoni, una jambo lolote, hebu tushirikiane kwa pamoja ili kipindi hiki kipate kwenda murwa kabisa, kipate kuwabariki wengi na wengi na wengi wanaotusikiliza na kututazama kupitia hizi runinga ya Star TV. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Basi bila kupoteza muda nitakuletea wageni wetu. Hawa wametoka AIC Igoma. Hawa ni wanakwaya kutoka AIC Igoma na hawa ni wawakilishi ambao wametutembelea hapa leo. Wana machache ambayo wanataka kutueleza kwa habari ya kwaya yao hii ya AIC Igoma. Karibuni sana wageni wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Habari za huko Igoma?
Nzuri.
Habari nzuri.
Igoma ni kwema.
Amen. Karibuni sana hapa.
Asante.
Asante.
Amen. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu muda umeenda, tutaanza kwa kujitambulisha. Nitaanzia huko mwisho kuja hapa. Karibu sana mama, unaitwa nani na wewe ni nani katika kwaya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Mimi naitwa Margaret Obadia, mimi ni katibu wa AIC Igoma Choir.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwinjilisti Elisha Paulo Ndalawa, ni mwenyekiti mstaafu wa kwaya ya AIC Goma, lakini pia ni mwimbaji.
Amen. Asante sana. Karibu sana mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mama Eunice Barabara, ni mama wa nidhamu katika kikundi cha AIC Igoma Choir.
Mama wa nidhamu.
Ndio.
Ya, kumbe nidhamu pia. Asante sana. Nafikiri nitakuwa na swali kidogo hapo kwenye mama wa nidhamu. Basi bila kupoteza muda, mtu anaposikia kwa mara ya kwanza leo AIC Igoma Choir, Pengine kwa historia fupi, labda ningependa hili swali limwelekee mwenyekiti mstaafu, manake ana mambo mengi huko nyuma.
Ndio.
Kwamba AIC Igoma Choir ilianza lini, ina umri gani, na mpaka hapa ilipofikia ina watu wangapi na imepiga hatua zipi? Kwa haraka sana. Karibu sana mwenyekiti mstaafu wa AIC Igoma Choir.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya ya AIC Goma ni moja ya kwaya kongwe ambazo ziko katika kanisa la AIC hapa mjini Mwanza. Na kwaya hii ilianzishwa mwaka 1970, ni muda mrefu.
70.
Na imekuwa moja ya kwaya ambazo zimekuwa ni za baraka sana katika kanisa la AIC, lakini pia na kwa nchi yetu Tanzania.
Amen.
Na hii kwaya imepata neema ya kufika Kenya mara nyingi kwa ajili ya huduma, na imepata neema ya kwenda Kongo kwa ajili ya huduma. Katika nchi yetu tumezunguka mikoa mingi, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Dodoma, Tabora, sehemu nyingi kwa ajili ya Injili. Na mara nyingi tunahusika sana kama kwaya kwenye mikutano ya Injili, kwenye ibada, kwenye semina mbalimbali, kwenye washa, kwenye matamasha, kwenye misiba, kwenye sherehe mbalimbali. Kwa hiyo hii kwaya tangu imeanzishwa imekuwa ikilenga huduma tu ya Injili ambayo Kristo ametuachia.
Okay. Asante sana mwenyekiti mstaafu. Swali lingine ambalo pia nafikiri unaweza ukalijibu vizuri kabisa. Pengine kwaya hii ilianza na watu wangapi na sasa hivi ina watu wangapi pengine?
Kwaya hii ilianza na watu wachache kama watu 8, na walikuwa wanatumia tu hizi ala za kienyeji, wanatumia ngoma, chupa, zeze,
Nakumbuka niliwahi kuziona.
wakati gonga gonga na ngoma kidogo.
Na ngoma kidogo.
Na mpaka sasa imekuwa na idadi kubwa ya waimbaji kwa sababu kila mwaka wanakuwepo waimbaji wanaoingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Lakini wastani wa waimbaji mpaka sasa ni watu 60.
Watu 60. Wow. Na pengine mmefanikiwa kurekodi video ama audio pengine?
Tumefanikiwa kurekodi audio, tumefanikiwa kurekodi video.
Okay. Wow. Na nje na kanisa, hapo kanisani Igoma Choir, pengine kupitia mfumo wa kanisa, mtu akitaka kuwapata pengine labda kwenye mitandao ya kijamii, akitaka kubarikiwa na nyimbo zenu, tunaweza tukawapata YouTube labda Facebook.
Tunapatikana YouTube, tunapatikana Facebook.
Okay.
Tuko vizuri.
Mnapatikana kwa jina gani?
AIC Igoma Choir.
Kwa AIC Igoma Choir nikitaka AICT Igoma Choir.
AICT Igoma Choir. Ndio.
Kwa nikitaka kubarikiwa nikiingia YouTube pale napokea vitu kutoka pale.
Napokea vitu kutoka hapo.
Okay, asante sana mwenyekiti kwa maelezo mazuri sana. Labda kabla sijaja kwa mama hapa wa nidhamu, maana nina maswali maalum kwake. Ningeenda kwa katibu, bila shaka Margaret ni katibu, si ndio?
Amina.
Kama katibu wa kwaya, majukumu yako ni yapi katika kwaya?
Majukumu yangu kama katibu ni utendaji, kuhakikisha kwamba mipango yote ya kwaya, yani kufanikisha kama kuna barua, ni majukumu mengi, yani mtendaji mkuu wa kwaya.
Wa kwaya. Okay. Okay, kama mtendaji mkuu wa kwaya nafikiri changamoto zote, mambo mengi bila shaka huwa unayaratibu mema na mabaya yanayoikumba kwaya.
Ndiyo.
Pengine kwaya hii sasa hii ambayo tumeona ina takriban ya waimbaji 60, naona pia mko YouTube na mmerekodi video na mmerekodi nyimbo mbalimbali na audio pia. Ningependa kuuliza ni changamoto gani angalau hata kama tatu hivi ambazo unaona hizi changamoto tunahitaji pengine kupata msaada wa maombi, msaada hata wa wakati mwingine mtu anaweza kaguswa akatoa hata msaada wa kifedha ili kuhakikisha kwamba kwaya hii imefanya vizuri zaidi. Ni changamoto gani ambazo zinawasibu sasa hivi?
Changamoto zipo kama kwenye upande wa safari, labda mna safari mnapeleka injili sehemu, unajikuta wanakwaya wengi ni wanafunzi, wengine tegemezi. Sasa mnajikuta kwenye kusafiri inakuwa ni shida kupata nauli, labda mnatakiwa kwenda mkoa wa mbali.
Okay.
Sasa wengine ni vijana wadogo wadogo, kwa hiyo kwenye nauli inakuwa changamoto kweli.
Kwa hiyo pengine mngetamani kupata chombo cha usafiri.
Tunatamani kupata chombo cha usafiri angalau tunapunguza gharama makali.
Mna maono hayo lakini?
Tunayo,
Maana nafahamu pasipo maono unaweza lazima uwe na vitu umesha vi highlight kwamba tunataka hiki. Maono yapo tayari.
yapo tayari kabisa.
Naamini mtafanikiwa katika hilo pia.
Amina, amina.
Labda kuna changamoto nyingine, tumeona changamoto kubwa ni kuhusu usafiri, na changamoto nyingine kama kwaya, ni changamoto gani nyingine?
Changamoto nyingine, labda kundi linapokuwa kubwa, unajua na mambo ni mengi, kwa hiyo kuna wengine wanatoka, wengine wanaingia, kwa hiyo nayo ni changamoto kubwa. Unajikuta mlikuwa mnategemea labda wengine vijana wanaenda masomoni, mnajikuta tena mna draw.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zipo
Zipo nyingi. Okay, asante sana. Na kuna changamoto nyingi, kuna changamoto kama hizo ambazo umezitaja, lakini kama katibu ni namna gani mnaweza kushinda changamoto hata kama sio hizo tu, yani njia mnayotumia kushinda changamoto katika kwaya?
Njia kubwa, njia kuu kabisa ni maombi.
Maombi.
Kumshirikisha Mungu, kumwomba Mungu, na yeye ndiye anayetuwezesha. Hata kama ni changamoto kubwa, Mungu anaweza anatatua. Ndio.
Wow, asante sana. Na mama hapa, mama wa nidhamu, mama yangu Eunice. Kama mama wa nidhamu, ni vitu gani unavishughulikia kwenye kwaya katika eneo lako hili la nidhamu?
Eneo langu hili la nidhamu ninashughulika hasa kuona kwamba kila mmoja yuko vizuri katika hali ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Hiyo ni namba moja. Namba ya pili, kuhakikisha kila mwanakwaya amekuja kwa mavazi yanayostahili.
Okay.
Unajua tutofautishe kanisa na kumbi za starehe.
Okay.
Kanisa sasa hivi limekuwa na mkanganyiko sana. Watu tumeona makanisa mengine wanavaa mpaka suruali, wanavaa mini kabisa ambayo yani iko nje na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kupitia hayo mimi Nashughulika sana kuwaona vijana na mabinti zetu wanavaa vizuri ili mwili wa Kristo ujengwe.
Okay, asante sana. Kwenye nidhamu hapo umezungumzia eneo la mavazi. Vipi kuhusiana na hizi step? Maana kuna step zingine unaziona kabisa ukipita pita kwenye runinga zetu hizi unaona zinacheza na watu kidogo wako nje ya lakini unazikuta pia kanisani zinapigwa. Hilo unalisimamiaje mama? Labda niweke swali hivi, je, kuna step maalum ambazo kanisa wa Kristo tunataka kuzitumia ambazo hazina uhusiano na huku?
Kwa kweli kwenye step hapo ipo changamoto, tena ni kubwa.
Ni kubwa.
Ni kubwa sana kwa makundi mengi ya kwaya. Lakini sisi tunajaribu sana kuwaonya vijana wetu kwamba tufate ule msingi tunaotakiwa kuufuata. Unajua, tusicheze tukawa kama watu wa mataifa. Sisi tucheze tukimchezea Mungu kama vile Mfalme Daudi alivyocheza kwa Mungu wakati sanduku la Bwana linarudishwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na zile staili ambazo ziko ndani ya utukufu wa Mungu. Kucheza sio dhambi, isipokuwa tucheze kwa kiasi. Kila kitu kikizidi sana kinakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo
Asante sana. Pengine namna gani ambavyo unakutana na migogoro pengine mwanakwaya na mwanakwaya nini, namna gani unavyotatua changamoto kama hizi?
changamoto kama hizi tukikutana nazo, hasa nikikutana nazo mimi, mara zote tunawatazama wale watu, tunaangalia, je, changamoto hii imetokea kwenye mazingira gani? Kwa sababu pengine watu wamekutana mbali barabarani kule, wakakorofishana huko na iletwe tena huku, hiyo inakuwa itatusumbua kidogo, kwa sababu itahitaji mno ushahidi.
Inaletwa huko ndani.
Lakini kama kuna jambo ambalo limetokea kwenye mazingira ya kwetu, hilo tunashughulika nalo, ninatoa taarifa kwa katibu, katibu anamjulisha mwenyekiti, viongozi tunakaa pamoja, tunakaa na wale watu tunawaweka sawa.
Wow. Ndio, ndio. Wow, asante sana, muda wetu sio rafiki sana, lakini nina maswali kama mawili hivi, nafikiri haya yangemwelekea mwenyekiti, japo ni mstaafu, lakini naamini utakuwa na mambo kadha wa kadha. Okay. Mtu sasa ambaye anafuatilia pengine kwaya ya AIC Igoma, AICT Igoma, atarajie nini baadaye, au mna malengo gani baadaye ambayo mmeyaweka ili mtu anayefuatilia awe na shauku ya kusubiria kitu kikubwa? Mna malengo gani hapo baadaye kama kwaya?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama Igoma tuna mipango, na mipango ipo. Mipango ipo. Kwa mfano kama nilivyotangulia kusema kule nyuma kwamba sisi kama kwaya kuna ile huduma ya uimbaji ambayo ipo. Tumekuwa na albamu ambazo tayari tumekwisha kuziandaa, tumeshazitoa albamu za video na audio. Malengo yetu makubwa ni kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kila ambacho mtu anatakiwa kukisubiria kutoka kwaya Igoma kwaya ni kuona tu kwamba anapokea injili kutoka katika huduma hii ya uimbaji. Na sisi Mungu ametubariki, ametusaidia sana. Ametusaidia sana. Kwa mfano sasa hivi tuna mipango kwa ajili ya kuendelea na kurekodi nyimbo ili ziweze kuwafikia watu kwa ajili ya huduma. Maana kila baada ya kipindi fulani huwa tunaangalia uhitaji wa watu ukoje, baadaye tunakuwa na nyimbo hizo na tunazitoa na tunazisambaza kwa ajili ya watu. Tuna nyimbo za kufariji, tuna nyimbo za kusifu, tuna nyimbo za kuabudu, tuna kila aina ya nyimbo. Lakini pia sisi kama kwaya huwa tuna huduma ya matendo ya huruma kwa wajane, kwa yatima, watu wasiojiweza na wazee, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa navyo.
Wow, na pengine mlikuwa na plani ya kurekodi nyimbo nyingine mpya au album mpya?
Hiyo plani ipo.
Okay.
Hiyo plani ipo.
Na hii itakuwa ndani ya muda gani pengine?
Haitachukua muda mrefu, ndani ya miaka miwili. Unajua hivi vitu kwa sababu ya experience sasa, yani ule uzoefu tuliokuwa nao, ni kwamba tunakuwa na maandalizi ya muda mrefu ambayo tukija kutoka Kila mmoja anazidi kubarikiwa.
Okay. Amen. Labda swali la mwisho kidogo, naona muda umetupunga mkono kweli.
Ndio.
Kwaya hii imeanza zamani miaka ya 70 na leo ni 2023, ni miaka mingi kidogo.
Ndio. Sana.
Na nini tofauti ya uimbaji wa zamani kidogo miaka ya 90 kurudi nyuma hivi na hii 2000 kuja hapa tulipo, utofauti wa uimbaji uko wapi?
Utofauti upo mkubwa sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa na ule uimbaji ule uimbaji wa uhalisia kwa kutoka moyoni. Unaona, wa hofu ya Mungu. Unaona? Kiasi kwamba unapokuwa kwenye madhabahu ya Bwana umesimama, ile hofu ya Mungu inakuwepo.
Ndio.
Na hatakuwa na step nyingi, mambo ya step na mziki mchanganyiko sana, kiasi kwamba tulikuwa na mziki tu wa kawaida, lakini pia tunaimba ile kistaarabu sana.
Kistaarabu. Na kwa sasa hii kama nimesikia pia una kacheo hapo mwinjilisti, hasa ninapozungumza na mwinjilisti, kwa hata tukiingia kwenye maandiko sio shida sana.
Ndio. Sio shida.
Kwamba mwinjilisti mtumishi wa Mungu, hii inakuwaje sasa? Kwa nini kipi ni kipi? Sasa hivi ndio tuko sawa au zamani ndio tulikuwa sawa? Wapi tumepotea?
Ndugu mtangazaji, katika swala la kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu huwa kuna nyakati zinazaliwa, huwa kuna vipindi na huwa kuna majira yanayozaliwa. Sasa yale majira hauwezi kuyazuia, wakati wake unapokuwa umefika.
Lakini maandiko yanasema Mungu ni yule yule jana leo hata milele, habadiliki. Mbona sisi tunabadilika?
Ni kweli, lakini pia maandiko yanasema kwamba huu nao ni wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Unaona? Naweza nikasema kwamba kile kinacho kilikuwa ni kipindi, hiki nacho ni kipindi, unaona? Ina maana ule utukufu wa mwanzo unazidi kuongezeka. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Zaburi 150 kuanzia ule mstari tu wa kwanza mpaka mstari wa 6, Mungu amehimiza sana watu wamwimbie tena kwa kucheza. Na Mungu amehimiza sana kwa metali.
Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa hawatimizi andiko.
Inawezekana mazingira vile vifaa vyao vilikuwa ni duni, lakini pia walikuwa hawajafikia hiyo level.
Ilikuwa okay.
Unaona, unajua kila leo Roho Mtakatifu anatoa mafunuo kwamba kwa kipindi hiki mnatakiwa mnitumikie katika kiasi gani. Lakini kikubwa sana katika mambo yote hayo, maana Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Okay.
Unaona, na tusipomsifu hata mawe yatamsifu. Ndio maana tunaona hata ogani ambao ni mawe yanajaribu kumtukuza Mungu na kumsifu. Mungu anahitaji sifa, na katika sifa Mungu anashuka.
Amen.
Unaona, katika sifa Mungu anashuka. Kikubwa tu tumtumikie Mungu na kumwimbia katika roho na kweli, kwa kumaanisha yani ule uhalisia, ule uhalisia.
Okay. Ule uhalisia. Nafikiri hicho ndo tunakipoteza hicho.
Hicho ndo tunakipoteza.
Ule uhalisia. Lakini okay, sawa. Sasa nimekuelewa kwamba nafikiri kucheza inaweza ikawa si shida sana kama mama wa nidhamu hapa maadili yamezingatiwa, sio mbaya, ila tu ule uhalisia kwamba kutoka moyoni, itoke moyoni pia.
Kiasi, sio kucheza sana, yani kiasi.
Okay, nisome message mbili hapa lakini muda umeenda sana. Naitwa Estomi wa Moshi, kwaya ni ya siku nyingi, nyimbo zao zina upako, hazichuji, wanaimba kitakatifu sana. Mungu aendelee kuwabariki. Huyu
Amina.
Amen.
bila shaka nawafuatilia huyu Estomi kutoka huko Arusha.
Amina.
Mtumishi, habari za asubuhi, naomba unisaidie. Okay, naelewa. Okay, huyu anauliza kuhusu maandiko sasa. AIC Igoma Kwaya, mbarikiwe sana, mmekuwa kioo cha jamii by Mhuli Richard Bangili. Naona mnafuatiliwa na watu wengi sana. Na wanaona kazi zenu huko, na bila shaka mama wa nidhamu naweka mambo vizuri. Asante sana. Naitwa Peter Jacobo, niko Katoro Geita na wafuatilia mbashara, niko nanyi mwanzo mwisho wa kipindi. Asante sana kutoka huko Katoro. Kwenye nidhamu nimemuelewa sana huyo mtumishi wa Mungu. Asante kwa kipindi bora kabisa by JJ from Arusha. Asante sana. Maandiko yanasema usifuatishe namna ya dunia hii. Mama bila shaka anajaribu kubalance mambo ili angalau mambo yakae vizuri kwenye kwaya. Nafikiri kwaya nyingi zinatakiwa ziwe na kitengo hiki cha nidhamu, na awe mtu ambaye kidogo kama mama yangu hapa kidogo, ambaye hata ukimwangalia hata tu kawaida nje na mambo ya kiutumishi hata umri kidogo. Safi, nashukuru sana kwa hilo. Naitwa Charles Kihwelo toka Chimala, Mbeya. Nimebarikiwa na mama wa nidhamu namna anavyosimamia. Mungu awabariki sana. Nafikiri mama umewabariki sana huko. Je, changamoto za waimbaji wa AIC Goma au waimbaji wa AIC? Nahisi heading imekosewa. Okay, asante. Bwana Yesu, lakini tuko naongelea kuhusu changamoto za AIC Goma. Bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Uwe na uulize. Okay, asante. Lakini tunapozungumzia changamoto za kwaya AIC Igoma, hata kama tumetaja hivyo, lakini inaweza kuwa msaada hata kwa AIC wote, hata kama nje ya AIC, kwa sababu kama sote tunamwimbia Mungu. Yeah. Jina langu naitwa Lameki Chacha Robi, nipo Tarime Silali. Kipindi hiki cha Star TV kimenifurahisha sana na nimebarikiwa sana na AICT. Nauliza nini maana ya AICT? Nini maana ya AICT? Amebarikiwa na nyinyi ila hajajua nini maana ya AICT. Okay, naitwa Sikujua toka Goba, naomba mtumishi. Okay, anasema aombewe na watumishi wa Mungu. Naitwa Richard Msuka kutoka Katoro Geita, kwaya AIC Igoma ina nyimbo nzuri zenye baraka na zinabariki sana. Basi tutakomea hapa. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu, nashukuru sana sana sana.
Amina.
Lakini limeulizwa swali moja ambalo pia mwenyekiti mstaafu utalijibu wakati tunamalizia. Utamaliza sasa kwa kutu nini wito wako sasa kwa jamii kuhusiana na uimbaji, lakini pia utueleze kwa ufupi mtu akitaka kuwapata wapate wapi na hiyo AICT ni nini? Inakuwa ni nzuri sana ukieleza. Karibu sana mwenyekiti.
Nitaanza kuelezea maana ya AICT. AICT ni Africa Inland Church Tanzania. Na AIC Igoma Choir tunapatikana Mwanza. Na unapofika Mwanza wilaya ya Nyamagana, kata ya Igoma. Kwa hiyo tuko pale tu Igoma pale center.
Okay.
Tunapatikana hapo.
Mnapatikana Igoma. Kwa mtu ndio.
Lakini wito sasa.
Karibu.
Wito kwa ajili ya watu kuja kuimba au kwa ajili ya kusikiliza.
Kusikiliza kwa yenu.
Niombe sana Watanzania wenzangu. Kwanza huduma ya uimbaji ni agizo la Mungu, na ndio maana Mungu ametoa vipawa katika nyumba yake, huduma hii iwepo. Kwa hiyo wale watu ambao wako tu nyumbani watakiwa wamtumikie Mungu kupitia vipaji ambavyo Mungu amewapa, maana watakuja kuulizwa siku moja. Lakini pia ningependa kuzungumza kwamba sisi tunapatikana mara nyingi pale Igoma kwa ajili ya huduma zetu zinapokuwa zinaendelea. Lakini pia hata kama kuna mtu atatuhitaji, basi kuna taratibu unaweza ukatuma email ya maombi ya kwaya kwa kipindi unachokihitaji, lakini pia unaweza ukaandika barua kwa anwani hii, sanduku la posta 8004 Mwanza, ukiaddress AICT Igoma Choir. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa ajili ya kutusikiliza. Lakini kama nilivyotangulia kusema, pia YouTube tunapatikana kwenye akaunti hiyo na kwenye akaunti ya Facebook.
Okay. Asante sana mwenyekiti. Niseme tu tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, naamini watu wamebarikiwa na wamewasikia. Karibuni sana tena na tena.
Amina.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Barikiwa sana mama yangu.
Amina.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Tulikuwa na hao wawakilishi wa kwaya ya AICT Igoma na wameeleza mambo mengi. Naamini umebarikiwa na umewapata kabisa hapa mbashara. Na kama mwenyekiti alivyoelezea namna ya kuwapata, kama utakuwa umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine, unaweza kuwa contact ukawapata na wakaja kukubariki. Wako tayari kabisa, bila shaka mko tayari.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Amen. Basi asante sana, karibu sana, usitoke hapo. Baada ya dakika chache tutarudi tena na kipindi kingine. Amen.
Amina.
Amina.
Asante sana.
Oh. Okay. Wow, asante sana. Nimepokea maombi kidogo kabla hawajatoka kwa sababu ya nafikiri watachagua angalau wimbo moja kabla hawajatoka. Samahani tulikuwa tumekuaga, lakini kuna maombi yametoka hapa, angalau tuwasikie live hapa waweze kutuonjesha kidogo, maana hawa naamini sauti zao za mayai. Labda kwa katibu, ni wimbo gani ambao pengine ungependa tuimbe hapa leo kutoka katika albamu hizo?
Nitapenda kuimba wimbo wa Ole Ulimwenguni.
Ole Ulimwenguni.
Ndiyo.
Basi naomba hata ka chorus tu pale mkapige kidogo hapa kwa dakika kama mbili hivi, nafikiri katatubariki. Karibu sana.
Ole ulimwenguni, kwani hukumu yaja, watu wamesahau kwamba ipo siku ya hukumu. Shetani ahimiza kwa mambo ya anasa, Yesu leo anawaita, Tokeni kwake enyi watu wangu, tuache dhambi, tuache yote, tumfate Yesu tuokolewe.
Tuache tuache, tumfate Yesu pekee. Hakika, hakika tutajangamia.
Hakika ndugu, tusipotubu tutajalia siku ya mwisho.
Tuache, tuache, tumfate Yesu pekee.
Tuache dhambi, tuache yote, tumfate Yesu tuokolewe.
Hakika, hakika tutajangamia.
Hakika ndugu, tusipotubu tutajalia siku ya mwisho.
Amen. Asante sana. Basi Mungu awabariki sana, naamini walioomba hicho kionjo wamebarikiwa sana.
Amina.
Amina.
Tunashukuru sana. Karibuni sana tena na tena.
Amina. Asante.
Amen, amen. Asante sana.
Asante sana.
Amen.
Amina.
Amen. Tunashukuru sana. Endelea kusalia hapo kwa dakika chache, tunarudi tena. Amen.
Amina.